Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huawei yawahakikishia mamilioni ya wateja wake usalama wa vifaa vyake vya elektroniki licha ya Google kuzuia kampuni hiyo kutumia baadhi ya programu tumishi. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif amepuuzilia mbali vitisho vya Rais Trump vya kuvuruga nchi yake na kumtaka aiheshimu Iran. Kazi za sanaa za wakimbizi zadhihirishwa kwenye tamasha la Biennale, ikiwemo mabaki ya meli iliyozama katika pwani ya kisiwa cha Lampedusa mwaka 2015.
Na michezoni, matumaini mapya kwa Brighton. Graham Potter ateuliwa kuwa meneja mpya wa Brighton ambaye wananuia ndiye atakayewakomboa msimu ujao katika ligi kuu ya England.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Google imesitisha baadhi ya shughuli zake na Huawei kwa kuzuia vifaa vya elektroniki vya Huawei kupakua upya programu tumishi za Google na huduma nyingine katika siku zijazo. Imekuja siku chache baada ya serikali ya Marekani kutangaza kwamba Huawei ni kampuni mbaya ya kufanya nayo kazi kutokana na wasiwasi wa vifaa vyake huenda vikawa vinafanya ujasusi kwenye mitandao ya Marekani. Huawei inasema itaendelea katika kutoa huduma ya matoleo mapya ya usalama katika simu zake na tabiti zilizoko sokoni. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kama ilivyo kwa simu nyingi za kisasa duniani, simu na vifaa vingine vya Huawei vinafanya kazi kwa mfumo wa Google wa Android. Ina maana kuwa nyingi ya huduma zake maarufu zinaingiliana kwa kiasi kikubwa na programu tumishi kama YouTube, Gmail na ramani za Google, ikiwemo pia mfumo wa msaada wa huduma ya sauti pamoja na matoleo mapya ya kiusalama. Lakini wiki iliyopita serikali ya Marekani imeingiza kwenye orodha Huawei kuwa moja ya makampuni ya kigeni ambayo Marekani haitaweza kufanya nayo kazi mpaka ipate kibali cha serikali. Kibali ambacho Google inaonekana haina na huenda isikipate. Kwa wateja maana yake ni hii: simu za kisasa za Huawei ambazo tayari ziko sokoni bado zitaendelea kufikia kila kitu kama ilivyo leo, ikiwemo upakuaji wa matoleo mapya ya kiusalama. Lakini wakati Google inazindua toleo jipya la Android baadaye mwaka huu, huenda haitakuwepo katika vifaa vya Huawei kama simu na tabiti. Vifaa vya siku za usoni vya Huawei huenda visiwe na huduma zozote za Google kabisa, huduma ambazo wateja huwa wanazitarajia. Marekani inasisitiza kuwa hatua yake dhidi ya Huawei ni kuhusu usalama. Wanasema kampuni hiyo kubwa kiteknolojia nchini China inaweza kutumiwa kuwafanyia ujasusi wa Marekani. Lakini Huawei na China zinasema ni kuidharau na kuishushia hadhi kampuni ambayo inatishia umaarufu wa Apple katika teknolojia ya mawasiliano sokoni. Na wakati mgogoro wa kibiashara kati ya China na Marekani haujatatuliwa bado, hii huenda ikaonekana kuwa ni hatua ya uchokozi kwa Marekani kuilazimisha China isalimu amri. Zawadi Machibya, BBC.
Na kutoka studio zetu za Nairobi naungana na Grace Githaiga, mchambuzi wetu wa masuala ya teknolojia, mawasiliano na usalama kwenye mitandao. Karibu sana Grace. Uamuzi huu kama ulivyoisikia unaathiri vipi kampuni ya Huawei kibiashara duniani kwa ujumla?
Asante sana. Wajua Huawei ni kampuni kubwa sana katika Afrika kwa sababu simu nyingi ni za Huawei. Kama wewe unatumia, wale tu watu ambao hawatumii simu za Huawei ni wale wanatumia simu za Samsung na pia iPhone. Wengine wetu iwe ni Oppo, iwe ni sijui simu gani, zote tunatumia Huawei. Kwa hivyo tunaweza sema kama 90% ya watu Afrika wanatumia simu za Huawei. Hii tangazo kutoka Google kuwa halitakuwa hawatakuwa wakifanya biashara na Huawei inamaanisha kuwa karibu watu wale wote wanatumia hizi simu za Huawei hawatakuwa na hiyo nafasi ya kupata updates. Kwa mfano, wajua WhatsApp ni kubwa sana hapa. Na Ikifika wakati wa kuupdate, kama Google haitakubalisha, watu watashindwa kutumia ama kuupdate hiyo WhatsApp. Na ni kwa sababu Play Store ni kama ni ya Google. So kwa mfano hatutaweza pia kuupdate hiyo YouTube ama ramani.
Sawa sawa. Sasa kwa mfano naam, tumeona Marekani ina nguvu gani ya kudhibiti Huawei katika masoko mengine duniani?
Lakini nafikiri kwangu mimi nafikiria ni opportunity kwa Huawei kwanza kujitengenezea operating system. Kwa sababu hii operating system ni open source ambayo inamaanisha any company ama kampuni yoyote inaweza kuitumia. Na kwa hivyo Huawei inaweza pia kuendelea kutumia hii ambayo si ya mtu na ni open source. Lakini pia Huawei sasa iko na opportunity ya kujitengenezea operating system yake ambayo inaweza kuiweka kwa vifaa kama simu hizi tunazotumia. Lakini pia tukiangalia masuala ya biashara, tunaona kuwa ndio Amerika imesema Huawei imekuwa ikiwafanyia ujasusi na wako na kama kesi 12 wamesema lazima washtaki Huawei.
Shukran. Shukran sana. Ni Grace Githaiga huyo mchambuzi wetu wa masuala ya teknolojia ya mawasiliano akiwa katika studio zetu za Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vuguvugu linalojulikana kama Red Card linalojumuisha vijana wanaharakati wanaoipinga serikali wametoa wito mpya wa maandamano dhidi ya Rais Salva Kiir. Vuguvugu hilo limeapa kufanya maandamano ghaibuni na ndani ya Sudan. Katika hotuba yake wiki iliyopita, Rais Kiir ameonya majaribio yoyote ya vurugu ya kuipindua serikali yake yatashughulikiwa ipasavyo. Mahakama Afrika Kusini imejaribu kutupilia mbali mashtaka ya ufisadi yanayomkabili rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma kabla ya kupandishwa kizimbani. Bwana Zuma yupo mahakamani jijini Pietermaritzburg akituhumiwa kukubali rushwa kwenye miaka ya 90 katika mabilioni ya dola ya usalama. Amekanusha mashtaka hayo yakiwemo udanganyifu, utapeli na utakatishaji wa fedha. Bilionea kutoka Marekani amewaambia wahitimu wa chuo kikuu jijini Atlanta, Georgia kuwa atawalipia mikopo yao wanaodaiwa. Robert F. Smith ambaye ni mmoja wa watu wanaotoa misaada mikubwa Marekani ameyasema hayo akihutubia katika chuo cha Morehouse College ambacho ni chuo cha wavulana weusi pekee. Takriban wanafunzi 400 watanufaika na msaada huu wa mamilioni ya dola. Rais Trump ameionya vikali Iran akisema kama inataka vita basi huo ndio utakuwa mwisho wa taifa hilo. Aliambia serikali kutothubutu tena kuitisha Marekani. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif amepuuza vitisho hivyo akisema nchi hiyo imekuwa imara kwa maelfu ya miaka na wanaopingana nao wamekuwepo na kuondoka bila mafanikio. Waziri Khamsin na taarifa hii.
Marekani imeonyesha ubabe kwa kuongeza uwezo wake wa kijeshi katika Ghuba ya Uajemi na imetumia vikwazo vya kiuchumi kama njia moja ya kuendelea kushinikiza Iran baada ya kuishtumu kuwa tishio kwa vikosi vya Marekani na maslahi yake. Na licha ya kuwa nchi zote mbili zimenukuliwa hivi karibuni zikisema kuwa hakuna haja ya vita, katika mtandao wa Twitter Rais Trump alitoa onyo hili kwa Tehran: kama Iran inataka vita, huo ndio utakuwa mwisho wa Iran. Usijaribu kutisha Marekani tena. Rais Trump anafahamika kwa maoni yake binafsi kwenye mtandao wa Twitter ambayo kimsingi hayafungamani na sera rasmi za serikali. Kwa hiyo haifahamiki kwa kiasi gani taarifa hii ya sasa ina uzito au nini hasa kimechochea.
It might have been some of the other actions that have been taken in recent days in the region by that are blamed on Iranian proxies.
Inaweza kuwa ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza hivi karibuni kwenye eneo hilo na washirika wa Iran wanashutumiwa kwa hayo.
It could have been some intelligence that the President was privy to this happening and reacted to it out of concern to get Tehran to back off.
Inawezekana ni kutokana na taarifa za ujasusi ambazo rais anafahamu na kuwataka Iran waache msimamo wao, au pengine ni kutokana na taarifa za hivi karibuni zinazomwonyesha mshauri wake wa masuala ya usalama kama anayependa vita na yeye Trump kama anayetaka kuwepo na utulivu.
Or it could be recent news reports that sort of portray John Bolton, the national security advisor, as a real hawk in the administration and Trump as more of a dove.
Teheran imeelezea hatua za Marekani kama za kuwatishia vita pamoja na mbinu za kisiasa. Kwa mara nyingine tena, waziri wa mambo ya nje wa Iran mwishoni mwa wiki alikanusha uwezekano wa kuzuka kwa vita.
ما یقین داریم که در نهایت جنگی همونطور که مقام معظم رهبری فرمودن صورت نخواهد گرفت، به خاطر اینکه نه ما خواهان جنگ هستیم، نه کسی این تصور رو داره یا توهم رو داره که بتوان.
Hakutakuwa na vita kwa sababu hatutaki vita, na sidhani kama kuna mtu ana dhana au fikra zozote kwamba wanaweza kukabili Iran kwenye eneo hili.
Bila shaka hali ya taharuki kati ya Marekani na Iran haionekani kutulia kwa sasa, na wasiwasi ni kuwa vita vya maneno vinaweza kugeuka na kuwa vita kamili. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Huawei imewahakikishia mamilioni ya wateja wake duniani kuwa itaendelea kutoa usalama kwenye simu na tabiti zao. Tamko hili limetolewa baada ya Google kusema haitotoa huduma kwa mfumo wa simu za Android unaotumiwa na bidhaa za Huawei. Google imechukua uamuzi huo kwenda sawa na sheria mpya za Marekani zinazodhibiti kufanya kazi na Huawei. Waziri wa mambo ya nje nchini Iran Javad Zarif amepuuza tishio la Donald Trump kutaka kuiteketeza nchi hiyo na kusema Washington ijaribu kuwapa heshima raia wa Iran. Bwana Zarif amejibu haya baada ya ujumbe ulioandikwa na Rais Trump katika ukurasa wake wa Twitter kusema ni mwisho wa Iran kama ikichagua kupigana na Marekani. Mamilioni ya wananchi wa Malawi wanapiga kura kesho kwenye uchaguzi mkuu wa tano wa taifa hilo. Kuna wagombea 7 wa urais, lakini watatu hawa ndio wanaonekana kuchuana vikali. Tuna Peter Mutharika kama unavyomwona pale anaitetea kiti chake, anapambana na Saulos Chilima yule pale unamuona kule mwisho ambaye ni makamu wa rais, na Lazarus Chakwera. Tume ambaye ndio huyo wa katikati, tume ya uchaguzi imewahakikishia wapiga kura kuwa kila kitu kipo tayari kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi ulio huru na wa haki. Hii ni mara ya kwanza nchi hiyo inatumia mfumo wa kielektroniki kuwasilisha matokeo kutoka katika zaidi ya vituo 5,000 vya kupigia kura. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza anatuarifu zaidi kutoka Mulanje.
Niko kusini mwa Malawi, karibu sana na mpaka wa Msumbiji. Takriban wapiga kura milioni 7 wamejisajili kushiriki katika uchaguzi wa mwaka huu, wengi wao wakiishi katika maeneo ya mashambani kama haya. Miaka iliyopita tume ya uchaguzi imekabiliwa na changamoto ya kufika katika maeneo kama haya, lakini mwaka huu wamechagua kufanya mambo tofauti kabisa. Kote nchini maafisa wa uchaguzi wanafanya matayarisho ya mwisho kwa uchaguzi mkuu. Ni shughuli inayoendeshwa polepole na kwa uangalifu kuhakikisha vifaa vyote vya uchaguzi viko sawa. Kuanzia masanduku ya upigaji kura, orodha ya mwisho ya upigaji kura na makaratasi ya upigaji kura yatakayotumika hapo kesho. Frank Kandu ameshiriki katika kila uchaguzi nchini Malawi tangu mwaka 1993 taifa hili lilipoandaa kura ya maamuzi kuhusu mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Lakini hii itakuwa mara ya kwanza kabisa kujisajili kielektroniki. Taarifa zake ambazo zimechapishwa kielektroniki zitakaguliwa kabla ya kuruhusiwa kupiga kura. Pia kutumia simu yake ya mkononi anaweza kuangalia kituo atakachopiga kura kabla ya siku ya uchaguzi. Uchunguzi uliofanywa na halmashauri ya mawasiliano nchini Malawi unasema kuwa asilimia 85 ya raia wa Malawi wana simu ya mkononi. Lakini kama katika uchaguzi mwingine wa awali, upigaji kura halisi utatumia makaratasi ya kura. Hata hivyo, tume ya uchaguzi itajumuisha na kutoa matokeo yote kwa njia ya kielektroniki kama njia moja ya kukabiliana na matatizo yaliyojitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2014.
We have independent auditors that will audit the aggregate and verify that the additions are correct.
Tuna waangalizi walio huru ambao watakagua matokeo na kuthibitisha kuwa hesabu iko sawa, na baada ya hapo ndio teknolojia itatumika.
And then after that, that's when technology comes in.
Hapo ndipo matokeo yote yatatumwa makao makuu.
Lakini baadhi ya wakosoaji wa mfumo huu wanasema haukufanikiwa katika uchaguzi mkuu nchini Kenya mwaka 2017. Ghana pia ilikabiliwa na matatizo mengi mwaka 2016 na kusababisha matatizo kadhaa. Hata hivyo, shirika la National Initiative for Civic Education limeweka kituo cha kukagua shughuli nzima ya uchaguzi inayoendelea.
Aidha, wamebuni app ya simu ya mkononi itakayotumika na wachunguzi wa uchaguzi huu.
There's a lot that happens around the election process. We need to monitor the procedures around identification of voters, whether women were allowed to vote, or the disabled were given access to vote, or indeed whether polling stations were open on time, whether some people were not allowed to vote for some reason, and so many other things such as violence or harassment or hate speech.
Kuna mengi yanatokea kwenye mchakato wa uchaguzi. Inabidi kufuatilia utaratibu kwenye kutambua wapiga kura, kama wanawake wameruhusiwa au walemavu, au vituo vilifunguliwa kwa muda muafaka. Je, kuna waliozuiwa kupiga kura kwa sababu mbalimbali na mambo mengi mengine kama vile matusi, unyanyasaji na ghasia.
Tume ya uchaguzi nchini inasema imejitolea kuhakikisha uchaguzi wa huru na haki kwa kutumia teknolojia, lakini iwapo mfumo huo hautafaulu, tume inasema kwamba itarejelea mfumo wa kuhesabu kura kwa mtindo wa zamani. Emmanuel Igunza, BBC, Mulanje, Malawi Kusini.
Mwanachama wa chama cha upinzani nchini Tanzania anayedai kutekwa nyara na kuteswa amezungumza na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza hii leo kuzungumzia yaliyomsibu. Mdude Nyagali, mwanachama wa Chadema, alipotea kwa siku 5 na kupatikana katika eneo moja mjini Mbeya. Chama chake kimedai kuwa kutekwa kwake kumetokana na ukosoaji wake wa serikali. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja amezungumza na Mdude ambaye amenyooshea kidole cha tuhuma kwa vyombo vya dola.
Mmoja akasema wao ni maafisa wa polisi, wamekuja kunichukua au kunikamata kunipeleka polisi. Nikahoji maswali yafuatayo: nina kosa gani? Wakasema una tuhuma za kuichafua rais pamoja na serikali yake kwenye mitandao, kwa hiyo tunaenda kukuhoji alafu mambo mengine yataendelea. Nikasema naomba ID, nipeni vitambulisho niriziki, na mkinipa mniruhusu mimi ni wataarifu ndugu zangu.
Walikufanya nini walivyokuchukua?
Walikuwa wananishambulia kwa kunipiga kichwa. Walikuwa wananipiga kichwa sana na usoni, wakinishutumu kutumika na kwamba mimi natumika, sio akili yangu, kwamba kuna watu nyuma yangu ambao ni Umoja wa Ulaya, Marekani, Mbowe, Tundu Lissu. Kwa sababu walikuwa wanawaambia waambie sasa waje wakusaidie. Na kitu ambacho kilisense nijue kwamba tukio langu kumbe lilikuwa na mlengo wa kisiasa.
Mbona kuna watu wengi ambao wanakosoa mitandaoni na hawajatekwa? Kwa nini wewe?
Aina ya ukosoaji wangu, sidhani kama kuna mtu mwingine amekuwa anajitoa mwanga kuweza kukosoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimefanywa na hii serikali. Kwa hiyo mimi nadhani kwa watu wanaoishi nchini hakuna mtu mwingine ambayo ndio anaweza kuwa na ukosoaji, lakini sio kama wangu. Kwa nini mimi? Ni kwa sababu kwa kutumia hizo social media nimekuwa na kamatwa mara kwa mara na vyombo vya dola.
Umekuwa ukivishutumu vyombo vya dola kwamba vimehusika katika huo utekwaji wako. Kwani haiwezekani wakatokea kikundi cha wahuni wakajivisha ngozi ya vyombo vya dola ili kuwachanganya?
Hao wahuni wana nguvu kiasi gani? Wahuni ambao wanaweza kuwa na gari mbili na wakafanya tukio karibu na polisi mita 300 mpaka 400.
Kwa hiyo una ushahidi kwamba ni polisi wamehusika?
Mimi na wahisi, na kuhisi sio kosa kisheria.
Mdude, utakapopona utarudi tena katika kazi yako ya ukosoaji na wanaharakati katika mitandao ya kijamii?
Nitaendelea kufanya hivi bila kujali namna gani nitahatarisha maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kuogopa, kwa sababu ujasiri ni asili ya mtu.
Ni Mdude Nyagali huyo. Na polisi nchini Tanzania imekanusha tuhuma ambazo zimetolewa naye. Msemaji wa polisi David Misime ameiambia BBC kuwa vyombo vya dola havijahusika na tukio hili na kwa sasa polisi inaendelea na uchunguzi na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya waliohusika mara tu watakapobainika. Sherehe bado zinaendelea mjini Manchester hapa Uingereza. Mashabiki na wachezaji wanasherehekea ubingwa mara 6 wa Man City wa vikombe 4 kwa timu ya wanaume na 2 kwa timu ya kinadada. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hizi na zaidi michezoni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Brighton wamemteua Mwingereza Graham Potter kama meneja wao mpya kwa mkataba wa miaka 4. Potter mwenye umri wa miaka 44 anaondoka kutoka Swansea na anachukua mahala pa Chris Hughton aliyefutwa kazi wiki iliyopita baada ya Seagulls hao kumaliza nafasi ya 17 katika ligi kuu ya England. Kabla ya kujiunga na Swansea Juni ya mwaka uliopita, Potter alikuwa na Östersunds ya Sweden na ameweza kuwafikisha nafasi ya 10.
Brighton wamelipa Swansea pauni milioni 3 ili kumwachia meneja huyo. Naam, kombe la mashirikisho ya Afrika sasa, na kocha wa Zamalek Christian Gross ameelezea kutamaushwa kwake na kushindwa katika dakika za lala salama na mechi yao ya kwanza ya fainali hizo. Wenyeji Renaissance Berkane walitawala mechi nzima siku ya Jumapili wakiwa nchini Morocco. Bao la pekee katika mechi ilifungwa na Kojo Laba wa Togo katika dakika ya 94. Laba kwa sasa ndiye anayeongoza kwa ufungaji wa magoli mengi zaidi katika shindano hilo msimu huu akiwa na magoli 8. Zamalek wanayo fursa ya kujikomboa katika mechi ya pili nchini Misri siku ya Jumapili. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Asamoah Gyan ameweka katika mtandao wake wa Twitter kwamba anajiuzulu kutoka timu ya taifa ya Ghana ikiwa ni wiki chache kabla ya kuanza kwa shindano la kombe la taifa bingwa Afrika. Hakuelezea zaidi, lakini amewashukuru mashabiki wake waliomfuatilia katika uchezaji wake kote duniani. Wakati huo huo, mchezaji wa Atletico Madrid Thomas Partey amesema kwamba timu ya taifa ya Ghana inahitaji kutafuta namna ya kusimama kwa pamoja iwapo wanataka kushinda kombe la taifa bingwa Afrika. Mshambuliaji huyo wa kiungo cha kati wa miaka 25 hakuwa hata amezaliwa mwisho nchi yake Ghana iliposhinda kombe hilo mwaka wa 82. Tangu wakati huo amefuzu fainali mara tatu na kutoka kapa, na mwaka huu nchini Misri wamewekwa katika kundi moja na Cameroon, Guinea Bissau na Benin. Partey anacheza soka ya kiwango cha juu zaidi na klabu yake ya Atletico Madrid, lakini kumekuwa na shutuma kutoka kwa baadhi ya mashabiki wake hasa kutoka Ghana kwamba haonyeshi weledi huo anapocheza timu ya taifa ya Black Stars. Mwenyekiti wa Manchester City Khaldoon Al Mubarak amemsifia Vincent Kompany kama moyo wa klabu yake baada ya nahodha huyo kutangaza kuondoka City kwenda kuwa meneja mchezaji wa Anderlecht. Nyota huyo anaondoka uwanja wa Etihad kwa sifa kubwa baada ya kuiongoza klabu hiyo kunyakua ubingwa wa magoli 6-0 dhidi ya Watford na kufagia vikombe vitatu vya Uingereza ikiwemo ligi kuu ya England na kombe la FA msimu huu. Kompany amepata sifa nyingi kutoka kwa meneja wake, mashabiki wa City na wachezaji wenzake kwa kuweza kushikilia na kuongoza timu kwa ustadi, na ameweza kujisifia kwa ufanisi wa vikombe vinne vikiwa ni viwili vya ligi na viwili vya FA tangu ajiunge na klabu hiyo mwaka 2008 kutoka Hamburg. Na leo klabu hiyo bado inaendelea na sherehe zake huku wakizungusha vikombe vya ubingwa mjini Manchester ambao ndio mtaa wao wa nyumbani, huku wakishangiliwa na mashabiki. Kumbuka kwamba wanasherehekea vikombe 6, 2 au vikombe viwili vikiwa kutoka timu ya wanawake Manchester City na vikombe 4 kutoka timu ya wanaume. Kwako Zuhura.
Mashallah, wamejaa eh? Na basi kabla hatujaendelea tunaomba radhi kwamba ile taarifa ya wakimbizi na sanaa hatutaweza kuicheza leo kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika. Lakini hata hivyo tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa za michezo na pamoja na video na vile vile matangazo yetu haya ya Dira ya Dunia Televisheni. Na hatimaye, ushawahi kujiuliza inachukua muda gani kubomoa jengo lenye ghorofa 21? Angalia hapo. Takriban sekunde 16 tu. Maelfu ya watu huko Pennsylvania nchini Marekani walishuhudia kuporomoshwa kwa jengo hilo. Jengo hilo la Martin Tower limekuwa tupu kwa zaidi ya miaka 10 baada ya mtengenezaji mkubwa kabisa wa chuma cha pua kufilisika.
Tukomee hapa basi. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.